Baada ya takriban masaa 6, mitandao ya kijamii maarufu kabisa inayomilikiwa na kampuni ya Facebook Inc., Facebook yenyewe, WhatsApp pamoja na Instagram kutokuwa hewani, ilirejea polepole kuanzia ya mida ya usiku, lakini WhatsApp ilichelewa sana kwa watu wengi. Wengine naamini mliamua kulala kwa sababu wamesubiri kwa muda mrefu, lakini Facebook na Instagram ziliwahi kurejea, lakini hiyo ni baada ya masaa 6 kupita. Ilikuwa ni tatizo la dunia nzima ambapo Facebook wenyewe imebidi waombe radhi kupitia peji yao ya engineeringfb.com, ambapo wameeleza kuhusiana na shida ilikuwa wapi baada ya tatizo hilo kutokea siku ya jana. Lakini kabla sijakusomea kwa ufupi kile ambacho engineers wa Facebook wameandika, ni kueleze kuhusiana na hii hapa taarifa kutoka BBC ambao wameeleza kuhusiana na tatizo hili kwamba ilikuwa ngumu sana kwa mainjinia wa Facebook kurekebisha hili tatizo, kwa sababu hata vile vile mambo mbalimbali yanayohusu kazi za wafanyakazi wa Facebook yalikuwa down vile vile. Tuseme emails na zingine work passes wanazielezea. Kwa hiyo ikawa imechukua muda mrefu sana kuweza kwanza kujua tatizo liko wapi, lakini vile vile kurekebisha kile ambacho kilitokea. Wao wenyewe Facebook kupitia maelezo hayo wamesema kile kilichosababisha tatizo hilo na kile wanachokielezea ni faulty configuration. Mpangilio fulani wa mitambo iliharibika. Unajua kama vile simu ikiharibika configuration zake ambazo zimezoeleka, kwa hiyo inabidi iweke iwe sawa na vitu viendelee kufanya kazi kama kawaida. Wanaeleza kwamba hili ni tukio kubwa sana kutokea kwa Facebook, lakini sio kubwa zaidi kwa maana ya katika historia, kwa sababu mwaka 2019 paliwahi kutokea kitu kama hiki ambapo yenyewe ilikaa karibu masaa 14 pasipokuwa na huduma. Apps zote za Facebook zilikuwa down kwa kipindi cha masaa 14. Lakini hiyo haimaanishi kwamba tukio la jana lilikuwa dogo, lilikuwa kubwa sana kiasi ambacho waona kwamba zaidi ya masaa 6, masaa 6 baadaye ndio zikaanza kuwa zinakuja polepole. Kwa hiyo ni zaidi ya hapo, kwa sababu WhatsApp imechelewa sana kwa watu wengi kukaa sawa. Kutokana na hilo, mmiliki na mwanzilishi wa Facebook na mitandao hii mingine Mark Zuckerberg kupitia Facebook ameomba radhi vile vile kwa kuandika Facebook, Instagram, WhatsApp and Messenger are coming back online now. Hiyo aliandika wakati huo zinakuja polepole. Sorry for the disruption today. I know how much you rely on our services to stay connected with the people you care about. Anaelezea tu kwamba anaomba radhi kwa tatizo hilo na kwamba anafahamu jinsi ambavyo watu wanategemea hizi huduma kwa ajili ya kuwasiliana na watu ambao wanawajali. So maelezo yake yalikuwa ni rahisi tu, hayakuwa na maelezo mengi, lakini Facebook wenyewe ndio wameeleza sababu hiyo ilikuwaje na kusema kwamba the underlying cause of this outage also impacted many of the internal tools and systems we use in our day-to-day operations, complicating our attempts to quickly diagnose and resolve the problem. So anasema kwamba tatizo hili la kutoweka kwa mitandao hiyo limeathiri vile vile vifaa vya ndani na mifumo ambayo tunaitumia katika operations zetu za kila siku, na hivyo kufanya ugumu zaidi wa sisi kujaribu kujua tatizo lakini pia kulitatua. Unaona? Na wakasema kwamba our engineering teams have learned that configuration changes on the backbone routers that coordinate network traffic between our data centers caused issues that interrupted this communication. Kwa hiyo masuala ya mabadiliko ya configuration yalisababisha hili tatizo ambalo ikaathiri mawasiliano ya kwao. Na wanaeleza vile vile kwamba our services are now back online and we are actively working to fully return them to regular operations. Kama nilivyosema, zilianza kuja taratibu taratibu kwa sababu ya hilo tatizo lilivyokuwa kubwa. Na anaeleza hapa, we want to make clear at this time we believe the root cause of this outage was a faulty configuration change. Kama ambavyo wanaeleza kwamba tatizo kubwa la outage hiyo ya jana lilitokana na tatizo ama na kasoro ama hitilafu katika configuration za mitambo yao. Na wanaeleza kwamba we also have no evidence that user data was compromised as a result of this downtime. So wanaeleza vile vile kuhusiana kwamba hawana ushahidi kwamba ni data za watumiaji labda zimeingiliwa ama zimesambaa ama zimevuja kutokana na tatizo hili. Na hapa wanaomba radhi vile vile Watumiaji kwa kusema kwamba we understand the impact outages like this have on people's lives and our responsibility to keep people informed about disruptions to our services. Tunafahamu kutoweka kwa hivi kulivyo na madhara ama kulivyo na athari kubwa kwa maisha ya watu, na wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tunawajulisha pale ambapo panatokea hitilafu katika huduma zetu. Tunaomba radhi kwa wote ambao wameathirika. Tunafanyia kazi kuelewa zaidi kuhusiana na kile kilichotokea leo na kuendelea kufanya miundombinu yetu kuwa imara zaidi. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho wamekiandika Facebook kuhusiana na shida hiyo. Na jana kiukweli Twitter aliibuka mshindi kwa sababu you have no idea jinsi ambavyo Twitter jana imetamba, kwa sababu ilibidi watu wengi sana waende Twitter kwa ajili ya kutaka kujua kile ambacho kimeendelea, na Twitter ikaweka utani huu kwa kuandika hello literally everyone. Sasa cha ajabu ni kwamba mpaka WhatsApp wao wenyewe vile vile wali comment kupitia Twitter wakasema hello, na watu wakajiuliza ina maana kumbe hata WhatsApp vile vile ina account ya Twitter. Of course watu wanafahamu kwamba Instagram vile vile nayo ipo Twitter, na ndio maana ilikuwa inatoa taarifa kuhusiana na hili, na wao wenyewe wakawajibu Twitter hi and happy Monday. Sasa makampuni mengi sana yakawa yameingia katika utani huu, mengi, you have no idea, mengi mno, mpaka kina Adele vile vile alicomment hapa akisema haya babes, unaona. Alafu makampuni kama McDonald's, BET, Microsoft, Bratz, Alexa, OnlyFans, Tumblr, makampuni kama Tampax US, Diablo, The Sims, KFC, Truecaller, Reddit, KFC Gaming, Zoom, Starbucks Coffee, Dell, Robinhood, Metallica, Uno, Burger King, Pepsi, Blaze Pizza na mengine mengi sana. Yani scroll hapo unakutana Cambridge University, utakutana na blue ticks za watu ambao wana play around huu utani wa Twitter baada ya Instagram, WhatsApp pamoja na Facebook kuwa down kwa takriban masaa 8 siku ya jana. Kwa hiyo Twitter emerged as a winner katika mtanange huu, na ameonekana kwamba ndio mtu ambaye makampuni haya ya Facebook yanapokuwa down basi anakimbiliwa kwa ajili ya kusolve na kutoa taarifa kwa watumiaji mbalimbali. So hicho ndicho ambacho kilitokea siku ya jana, na nafurahi kwamba baadhi ya watu wametushukuru sisi mwanzoni mwanzoni pale ambapo walikuwa wafahamu tatizo lilitokana na nini, lakini ndio hivyo, mambo yamekuwa hivyo. And I'm telling you, hii imekuwa na athari kubwa sana. Kwa mfano, hebu twende katika website ya Forbes sasa hivi tuone athari hii imekuwaje kwa mmiliki wa kampuni. Kuna habari hii hapa, wanasema kwamba Zuckerberg loses 5.9 US billion in a day as Facebook faces outage. Unaona, kwa hiyo wanaeleza kwamba kutokana na tatizo hilo la jana, basi hisa za Facebook zimeshuka kwa kiasi kikubwa sana, kiasi ambacho kimemfanya Mark Zuckerberg ambaye ndio mmiliki wa makampuni hayo kupoteza utajiri wake kwa takriban dola bilioni 5.9 kutoka katika utajiri wake ambao ni dola bilioni 117, na hiyo ikamfanya ashuke hadi kufika katika nafasi ya 6 ya matajiri wa duniani. Unaona, kwa hiyo kiukweli halikuwa tatizo dogo hilo lililotokea siku ya jana. Imagine mpaka utajiri wake umeshuka kwa dola bilioni 5.9, takriban dola bilioni 6 kutokana tu na tatizo hili la siku moja ama la masaa ambalo lilitokana na Facebook, Instagram na WhatsApp kuto kuwepo hewani kwa muda huo. So impact yake ni kubwa sana na itachukua muda kidogo kurejea katika hali ya kawaida, yani kwa maana ya soko na vitu kama hivyo.